Hii picha imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Basi leo kaa nami ujue juu ya kabila la SURMA ambapo wadada hawa wanatokea. Kabila hili ni mkusanyiko wa koo tatu za Chai, Timaga na Suli Bale. Wanapatikana kusini magharibi mwa Ethiopia na ni wahamiaji kutoka Sudani, na shughuli zao kuu ni ufugaji na kilimo cha mboga mboga sana sana. Tuangalie sababu kuu ya kukuletea makala hii juu ya midomo yao kuwa na uwazi na wanawekewa sahani. Kwa mila zao na desturi, wanaamini uzuri wa mwanamke ni kutoboa mdomo na kuweka plate, yani sahani. Watoto wa kike wengi wakifikia umri wa miaka 20 mpaka 25 ndo kipindi cha wao kuolewa. Katika kipindi hicho, mwanamke ili uolewe lazima uwe umetoboa mdomo ili kuweza kupata mume. Na kwa jinsi mdomo wako ulivyo mkubwa, ndiyo idadi ya ng'ombe inakuwa kubwa kama mahari ya kuolewa. Na ni utamaduni unaopendwa sana na watoto wa kike wa kabila la SURMA. Sababu kuu ya wao kuweka sahani kwenye mdomo, kuna nadharia inasema kipindi cha utumwa wakoloni walikuwa wakilionea sana kabila la SURMA pamoja na makabila mengine yenye nguvu kuwazidi wao. Kwa kuchukua watumwa kutoka kabila la SURMA, njia pekee waliokuja kubuni ili kuweza kuzuia uonevu huo na kuchukuliwa kama watumwa ilikuwa ni kutoboa midomo wanawake zao. Wakiwatoboa midomo walikuwa wanaamini kwamba watakosa mvuto kwa jamii zingine. Kwa nadharia hii naona wengi tunaweza kukubaliana nao, au sio? Wazee wa kabila hili wanakana juu ya nadharia hii. Wenyewe wanasema huo ni urembo na kila mtu amekuwa na kukuta utamaduni huu na hawajui ulianzia kwa nani. Pia sio jambo la lazima kwa kila mtoto wa kike wa jamii ya SURMA kutoboa midomo ili kuolewa. Wapo wanaosema kama mwanaume atanipenda jinsi nilivyo atanioa, sio lazima kutoboa mdomo ndo niolewe. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma. Producer wangu ni Katunzi TZA.